Dadisi na Mdarisi.
Ladies and gentlemen, welcome back to another episode of Dadisi na Mdarisi. Nakwambia hii ya leo ni kubwa sana. Ikiwa ni Ijumaa, kama kawaida every Friday lazima tupige shughuli kama hizi. Leo ninaye mgeni mkubwa sana, yaani mtu mkubwa sana ndani ya Kilifi County. Sijui nimpe sifa gani. He was the pioneer MCA wa Malindi Town Ward. Yeye ndiye alianzisha devolution. Devolution ikianza ama serikali ya ugatuzi ikianza, yeye ndiye alikuwa MCA wa kwanza wa Malindi Town Ward. Ni mtu ambaye ni tajiri sana ndani ya Malindi hii. Ni baadhi ya viongozi ambao wakizungumza Malindi imezungumza. Karibu sana Mheshimiwa Jared Chokwe.
Asante, nimekaribia.
Watu wanasema wewe ni tajiri sana
Tajiri wa nini?
wa fedha na mali.
Fedha na mali mimi sina, lakini ni tajiri wa upendo, tajiri wa mahusiano mema, tajiri wa kujali watu kwa njia moja ama nyingine.
Si wanasema wenye walifanya kazi na Kingi ni matajiri mpaka leo. Ndio maana nimekuita tajiri.
Hiyo lazima ubadilishe sasa. Hakuna tajiri. Ningekuwa na mimi pia labda ningekuwa na V8 sahihi. Ningekuwa na biashara nyingi ambazo ziko mbele yangu. Na labda watu wangu wangelalamika.
Jared Chokwe, watu wanauliza baada ya kutoka kama MCA wa Malindi Town Ward, Jared Chokwe alienda wapi?
Jared Chokwe baada ya siasa ya 2017 niliamua tu yani nitulize, nitafute amani yangu, na nikaamua kwamba nirudi shamba. Kwa hivyo nilipotea nikaenda shamba. Nikafanya kilimo. Na nilikuwa natafuta amani yangu sehemu zile. Baadaye ndo nilianza pia biashara zingine. Lakini kwa sababu mimi si mwanabiashara sikupendelea sana. Ilibidi tu nibaki katika kilimo. Ndio.
Aha. Kwa hivyo baada ya 2017, 2017, ukaenda shambani.
Ndio.
Turudi pale 2017, kabla uchaguliwe kama MCA wa Malindi Town Ward, ulikuwa unafanya nini na ulijikutaje kwa kile kiti?
Okay. Mimi sijakuwa mwanasiasa. Mimi kwa taaluma ambayo niko nayo, mimi ni mhasibu, accountant by profession. Na nimefanya kazi hiyo miaka karibu 20. Lakini mwisho ili siasa inipate nilikuwa Malindi Total Service Station. Na kuna bwana mmoja alinifuata. Akaniambia, tumekuona ukiwa kiongozi katika mtaa wetu, katika shughuli moja ama nyingine. Tumekuona wewe ni mtu mtulivu na ni mtu ambaye unakaa na kusaidia watu katika mawazo, katika ushauri na mambo mengine mengi. Hujakuwa mwanasiasa lakini wewe ni kiongozi. Kwa nini katika mfumo huu mpya unaokuja wa magatuzi usijaribu kuingia katika siasa? Ili angalau uwe kiongozi, tuone je unaweza ukaperform vipi zaidi. Kwa hivyo nilitoka nikiwa mhasibu nikaingia katika siasa. So nashukuru Mungu kwa sababu wakati nilipokuwa nimeingia mara ya kwanza, na sera zangu nilizokuwa niko nazo na ushauri ambao nilikuwa nimepata watu wakinielekeza fanya hivi fanya vile, nashukuru kwamba niliweza kuchaguliwa na wananchi.
Mpinzani wako mkubwa wakati huo alikuwa nani?
Mpinzani wangu mkubwa alikuwa ni bwana mmoja anaitwa Azizi, ambaye alikuwa ni katika ule mfumo wa zamani alikuwa ni kansela upande wa Central Ward.
Malindi Town ilikuwa inaitwa Central Ward.
Malindi Town imechanganya ward mbili. Kuna Central Sublocation na Baran Sublocation.
Ndio ikatengeneza Malindi.
Ndio ikatengeneza Malindi Town.
Kwa hivyo Aziz alikuwa ni kansela wa
Alikuwa ni kansela upande wa Central Ward.
Central. Aha. Sasa
Na upande wa Barani kulikuwa na bwana mmoja anaitwa Rua.
Rua.
Yeah.
Sasa Aziz akawa ni mpinzani wako mkali sana.
Kabisa. Ndio, lakini nashukuru kwa sababu tulipelekana na nikamshinda na kura nyingi sana.
Umeingia bunge, ugatuzi ni mpya, ni kama mnafanya guesswork, ni mfumo ambao hamjui vizuri. Ilikuwaje? Ulianzaje ukaanza kuzoea?
Kwa kweli hakuna ambaye aliingia katika lile bunge la kwanza na akawa anafahamu nini kinachotakikana kufanyika.
All of you mlikuwa green.
Sote tulikuwa green. Na ndio pale serikali, kwa sababu huu mfumo ulikuwa ni mpya kwa kila mtu, ikaanza kuachilia hizi ambazo ilikuwa ni sehemu za mafundisho. Kwa tukienda workshops, naenda conference, na tunaenda hata walimu walikuwa wanakuja kutoka vyuo vikuu na kutufundisha hasa masuala ya katiba na pia masuala ya County Government Act na vipi kiongozi anafaa kuwa na mambo kama yale. Kwa hivyo ilichukua muda kama miaka 2 hivi ndio sasa tuje tuzoee
Ndio mkuje mzoee standing orders.
kabisa standing orders, tujue hiyo pia County Government Act na pia katiba. Watu wengi walikuwa hawaifahamu.
Mlikuwa very green.
Very green.
Wakati huo mshahara ulikuwa ngapi mkianzaanza?
Mshahara sorry.
Kunradhi.
Nakumbuka ilikuwa 79,000 tukianza.
76,000.
79.
79,000. Na mbona nasikia ilikuwa 300,000, 400,000?
Hata ilikuwa 79. So tukalalamika sana. SRC wakatusikiliza, wakasema kweli, tukaambia majukumu yote haya naona si vyema, itabidi waongeze. Kwa hivyo walitupeleka, nafikiri baada ya miezi kadhaa tukapata 123.
123,000.
123,000. Na baada ya pale kila mwaka ikawa inaongezeka. Mpaka mimi nikitoka ama tulipotoka bunge la kwanza tulikuwa tunapata 165.
Hiyo ni baada ya deduction zote.
Hapana, before deduction.
Before deduction 165.
165.
Ai, si mlikuwa mnaishi vizuri?
Naishi vizuri, lakini unaishi ukiwa na jamii ndogo. Kama una jamii kubwa unakuwa ni ngumu. Maana hiyo yote ikikatwa hiyo unabaki na nini?
Sasa Sasa mumeingia bungeni kwa mara ya kwanza, mko very green, devolution imeanza. Gavana ameingia, alikuwa ni Kingi. Mwendo ulianzaje katikati yenu na ma MCA, MCAs na gavana? Majority leader wenu alikuwa nani?
Mwendo ulikuwa mzuri, na kwa sababu sote tulikuwa tunajifundisha, hakuna aliyekuwa mzoefu wa jambo lolote. Tulianza vizuri sana na kila kitu kilikuwa kinaonekana kikiwa sawa, kwa sababu viongozi walikuwa wanafanya kazi wakiwa katika hali ya kujuana na umoja na kusaidiana, na tulikuwa pia na uhusiano mzuri sana na gavana wakati huo. Na ndio ukaona kwamba kile kipindi cha kwanza wananchi hakuna aliyekuwa analalamika kabisa, kwa sababu kila kitu kilikuwa kikihitajika kinapatikana. Kila kikihitajika kinapatikana kwa sababu uhusiano ulikuwa ni mzuri. Na majority leader wakati ule, tulianza na bwana mmoja ambaye alikuwa ni wa wodi gani ile, kule anakaa Madzayo, nimesahau. Alikuwa anaitwa Mwingo.
Mwingo.
Yeah. Tulianza na either ni Mwathethe ama Mwingo, one of them. Lakini nafikiri tulianza na Mwathethe, alafu ikaonekana kama haieleweki eleweki, Mwingo akaingia pale ndani. Kibaadaye natumai kwamba ilibadilika tena, sikumbuki ilibadilika.
Na wanasema kwamba enzi za Kingi, ma MCAs walikuwa wanaishi vizuri kuliko MCAs wa sasa. Manake ni kama MCAs wa sasa wanalia sana.
Ni kipi Kingi alikuwa anafanyia MCAs wake ambacho Mung'aro hawafanyii hawa ma MCAs? Okay, wanalia sana ndugu yangu.
Kusema wanalia mimi siwezi jua, sababu siko huko ndani.
Ndugu yangu.
Hilo ni moja.
Lakini fununu umezipata.
Lakini naweza kuongea kuhusu mahali nilikuwa. Mahali nilikuwa, si changamoto ilikuwa hakuna, zilikuwepo. Lakini unajua kila kitu kiwa ndio chanzo ama kinaanza, kila mtu huwa anakipokea vile kilivyo. Sababu mwananchi unamweleza anaelewa, unamwambia tunaanza, labda baadaye itakuwa bora. Kwa hivyo katika hali ya uchache tulifanya kazi, katika hali ya wingi tulifanya kazi na wananchi wakatuelewa. Naona na gavana alicheza pati yake. Uzuri ni kwamba maendeleo yalikuwa yanaonekana hapo, kwa sababu kila mtu alikuwa na kiu na mwananchi alikuwa akiongea hivi, kwa sababu halikuwepo lile jambo, unakuta linafanyika. Ilikuwa rahisi kulifanya kwa sababu halikuwepo na lazima litekelezwe kwa sababu mwananchi amesema. Kwa hivyo hatukuwa tunaishi vizuri. Pressure ni ile ile iliyoko pia leo, lakini inategemea, je, unacheza kata zako vipi? Nafikiri hili ndio lilikuwa linaonekana zaidi.
Kwa hivyo Kingi alikuwa anachezaje hizi karata mpaka ma MCAs wanakaa sawa?
Nimekuambia kitu cha kwanza ambacho mwananchi alikuwa hawezi kutusumbua nacho ni kwa sababu alikuwa na kiu ya maendeleo. Mfumo ni mpya na kila mtu atarajia kwamba kitu kifanyike. Sasa mwananchi anasema mimi nataka barabara. Na kweli ukikaa chini ukiongea na gavana kupitia pia kabineti yake, unakuta kwamba ile barabara inatekelezwa mara moja. So mwananchi ana feel very comfortable hata kuweka pressure. Wewe unaishi maisha yako. Akitaka nini basari alikuwa anapata. Hakukuwa na hili wala lile.
Shukran. Na labda kuuliza, enzi za Gavana Kingi mulikuwa na Ward Development Fund?
Hakuja kuwa na Ward Development Fund. Kitu
Ama hii 25 million?
25 million, si tulianza na 10 million.
10 million.
10 million ndio ilianza, lakini kumbuka hii ni pesa ambayo iko katika nini? Department ya ama wizara ya nini ya fedha. Si pesa ambayo iko MCA.
unaletewa mkononi.
Wewe lako ni kwamba utoe tu proposal so that iwe anchored katika ile budget.
Katika hiyo 10 million, wewe wakati huu ulikuwa MCA wa Town Ward.
Ndio.
Hebu tueleze hapa Town Ward, ni miradi gani unaweza sema katika ile pesa nilikuwa napewa kwa hiyo kipindi cha miaka 5, nilipropose hii na hii na hii na ilifanywa?
Tulianza na 10 million, lakini hatukumalizia na 10 million. Tulianza na 10 million, lakini nakumbuka mimi tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka 2013 wakati tumeingia, nafikiri ilikuwa kama miezi mitatu minne, kulikuwa na ule mchakato wa masuala ya County Integrated Development Plan. Mimi niliweka kikao changu katika Town Ward. Nakumbuka niliita wakaaji wa Town Ward pamoja na wadau wengine kama 200. Kakaa chini nikamwambia, jameni, hatuwezi kwenda hivi. Lazima tuwe na mustakabali wa hii Town Ward yetu, tutakwenda vipi? Na kwa sababu wakati ule kulikuwa ni 10 million na watu walileta kila mtu katika eneo lake anasema sisi tunataka hii, sisi tunataka hii, sisi tunataka hii. Lakini tulipoanza 10 million ya kwanza kabisa mimi nakumbuka niliweka mradi katika Kisumu ndogo kuteremkia chini, mradi wa drainage. Kwa sababu kumbuka wakati ule barabara si kabro kama ilivyo, ilikuwa ni maram. Tope tu, hata si maram, ilikuwa ni tope tu. So kitu cha kwanza, kwa sababu tulihitaji maji yawe yanaweza flow kuteremka, ndio mimi nikaweka drainage 10 million ya kwanza. Mwaka wa pili ndio pesa iliongezeka, ikaenda to 15 million. Then tukaendelea kuongea na gavana, tukaitaka iende 30, lakini gavana akasema no, tukarudisha 25. So mimi nikitoka tulikuwa tumebakisha 25. Sasa mimi nilikuwa kulingana na ile plan ambayo nilikuwa nimetengeneza na wananchi wangu mwaka wa kwanza, ndio nilitumia hiyo kutekeleza ile miradi, kwa sababu ndio ilikuwa ni matakwa yao.
25. Hii miradi ni gani?
Mimi kwa sababu kwanza katika masuala ya elimu nilihakikisha kwamba elimu nilijenga vyumba vya kusomea, classrooms.
ECD.
ECD. Nilijenga katika shule 4 na shule 2 kwa sababu ni 6 katika wodi yangu, ile shule za msingi. So 2 sikuweza kukamilisha kwa sababu ilikuwa natoka. Lakini niliacha pale katika budget kwamba kulikuwa na vyumba pia vijengwe katika shule ya HGM pamoja na shule ya St. Andrews. Kwa sababu shule zingine zote nilijenga nini? Nilijenga vyumba vitatu vitatu. Alafu pia county nikaisukuma ikajenga pia model school ambayo iko pale Mtangani. Tukajenga na social hall. Alafu pia nikajenga na lab ikiwa pale Majivuni Secondary School. Social hall iko pale Mtangani. Na mfereji pia tulipata pesa kutoka pia kwa governor. Governor, unajua uzuri mmoja ulikuwa ukimuongelesha, anasikia sauti ya wananchi. Alikuwa anatekeleza. Tuliweka maji Migingo, tukaweka maji sehemu za Furunzi, na tulifanya mambo kadhaa. Hata nakumbuka ile podium ambayo iko pale Cleopatra, ile stadium. Ile nilijenga mimi pamoja na kile choo wakati wangu.
Ile ni town ward bado?
Ile bado ni town ward. Sasa baadaye, unajua unapoongea na gavana anakusikiliza kwa sababu wewe ni sauti ya wananchi. Ndio sasa ile kabro ile unayoiona ile pia tukaitengeneza.
Yeah, kabro ya wapi?
Kabro kutoka, angalia hapo nini entry ambayo ni Kenya Women, uje mpaka hapa Barani hiyo kona, uende mpaka nini Alaskan pale, urudi sasa Winners Chapel, upande mpaka Farmers, uingie mpaka HGM, uje mpaka Alfauz pale msikitini, uende kwa Albai, na huku pia utoke hapa tena HGM, uende Serena, uende mpaka Ngala Stage mahali ambapo kuna Naivas sasa.
Kwa hivyo hiyo ni kazi ya mikono yako.
Hiyo ni kazi na msukumo wa watu wangu na mimi.
na uongozi wako.
Ndio.
Shukran sana kwa sababu yale ambayo uliyoyafanya wananchi wangali wanaona na wanakukumbuka. Tuzungumzie sasa, umemaliza kipindi cha kwanza.
Ndio.
Unaelekea kipindi cha pili sasa.
Ndio.
Ulioshwa tikiti bwana. Wao watu walikuosha tikiti.
Wewe unaongea. Unajua siasa.
Hayo ilikuwa machungu kiasi gani?
Wacha nikwambie.
What happened? Hebu leo wekea wananchi wazi.
Okay. Wacha niwekee wananchi wazi.
Hujawahi ambia watu ni nani alikuosha?
Sijawahi. Sijawahi kuongea. Wacha leo niongee, watu wajue.
Ongea ikutoke. What happened?
Sasa kukaribia 2017 tumeanza mitikasi tukijua kwamba sasa tunafanya kampeni ili tuweze kurudi kwa kiti kwa kipindi cha pili.
Cha pili, two term.
Two term. Sasa kilichofanyika wakati ule, mimi kusema kweli sikuwa na uhusiano mzuri na gavana.
Kipi nini iliwakosanisha na gavana?
Sikujua, kwa sababu nilianza tu kumuona ameanza kuninyamazia. Haanzi kuongea na mimi kama vile mwanzo tulivyoanza siasa, kampeni mpaka tukaingia kwa kiti. So sikuelewa what was going on by that time, sikuelewa kabisa. Lakini tetesi ambazo nilikuwa nimezisikia mapema na watu wakiniambia, na nilianza kuziona wakati tunapanga timu zetu za agents na vile vile kujitayarisha kwa ajili ya nomination. Mimi niliambiwa na watu kwamba wewe unachezwa. Nikasema nachezwa mimi? Kisikiza ground iko sawa. Chokwe bana wewe
Ground iko sawa. Unarudi two term.
Watu wamekubali uongozi wangu. Maana nimekuwa mchapakazi. So ikatokezea pale kwamba mimi hata nikishinda mchujo Sitapewa tikiti.
hutapewa tikiti.
Mimi nikachukulia kama mzaha. Lakini walikuwa wanicheze katika mchujo. Lakini na mimi ni nani? Watu walikuwa wamenikubali, so wakanipigia kura, nikapata. Lakini kufika Kilifi sasa ndio nipewe certificate. Wenzangu wote wakapewa katika hii Malindi constituency. Mimi nikaambiwa boss amesema ngojea kwanza.
Gavana Kingi.
Nikaanza sasa kuona yes, lile alilolisema kwamba Chokwe hata akishinda mchujo hatapata tikiti.
Yametimia.
Na kweli sikupata hiyo tikiti. So nikakaribia yule wangu wa karibu ambaye nimetembea naye muda, Mheshimiwa Aisha Jumwa.
Aisha Jumwa ukamlilia bwana.
Yeye ndio nilikuwa naye karibu na tumechapa kazi na yeye sana. Hata nilimfanyia kampeni mpaka akapata kura nyingi sana katika town ward, akiingia kama women rep. Na akitaka ubunge pia nikamchapia vile vile kampeni, akapata kura nyingi sana. Lakini nilikuja kujua kumbe huu ulikuwa ni mchezo ushafungwa kitambo. Ulifungwa mapema, mimi sikujua.
So nani alifunga huu mchezo? Aisha Jumwa alikuwa anahusika?
Ukishika Aisha Jumwa anasema ni Gavana Kingi.
Ukishika Kingi.
Ukishika Kingi anasema ni Aisha Jumwa. Sasa hapo ikawa ni hali ambayo haieleweki.
Kwa hivyo kikulacho kilikuwa kingoni mwako.
No. Kingoni mwangu. Yalisemwa mengi, watu walisema mengi, oh, sijui Chokwe unajua alikuwa sijui anamkanyagia gavana mambo yake ya bajeti bla bla. Yale yalisema mpaka watu nikawaambia kama mimi nilikuwa namkanyagia gavana, kura yangu mimi ni moja katika bunge. Tuko 52. Watu 51 wakipiga kura kupitisha, yangu kweli inaweza kuangusha?
Kuzuia hakuna.
Haiwezekani.
Kuna mahali niko interested nayo. I want to know the real part of the story. Umesema ulikuja ukagundua kulikuwa na mchezo unachezwa.
Exactly.
Ukienda kwa Kingi anasema Aisha Jumwa ndiye amekanyagia tikiti yako.
Ndio.
Ukienda kwa Aisha Jumwa anakuambia gavana ndiye amekanyagia tikiti.
Tikiti.
Hawa watu inaonekana walikuwa kwa nia moja. Sasa kwa nini walikuwa wanakufanya hivi?
Kusema kweli mimi
Ama wewe mpaka leo umekubali kwamba Aisha Jumwa alihusika
alihusika,
na Kingi pia alihusika.
Kingi pia alihusika.
Haya, Aisha Jumwa alihusika kivipi?
Alihusika kwa sababu nakumbuka nikiwa Nairobi, nikaenda kwa ofisi ya ODM, nikaenda paka kwa tribunal. Tribunal ikasema mimi nirudishiwe cheti changu. Nikaenda kotini, nikashinda ile kesi. Koti ikasema huyu jamaa in 48 hours arudishiwe nini?
Tiketi.
Tiketi yake. Na tiketi ikawa printed. Ikawa na Aisha Jumwa. Even I have a copy at home. Akaitoa kwa mtandao pap, ikaonekana. Mimi pia nikafanya nini? Nikaipata. Imeandikwa kabisa Jared Kaunda Chokwe Burns. Halafu ikatolewa pale kwenye ile mtandao. Na ndio because tikiti ni mbili. Imetolewa ya nani ya David Kadenge.
Kadenge.
Niliposhinda pale kotini, ODM akaprint yangu. Lakini hiyo yangu sikuweza kuipewa.
Kwani iliprintiwa ikapewa nani?
Ilipewa Aisha Jumwa.
Tiketi yako ipewe Aisha Jumwa kwa nini?
Sasa yeye mimi hawakuniita kunipa.
Mbona hakupewa wewe? Hakupewa wewe?
Kwa nini walimpa yeye? Mimi sijui kwa nini walimpatia. Na kwangu haikufika. And that was the story. Hivyo ndio ilikuwa.
Na Aisha Jumwa mliandamana naye sana si yeye ndiye alikuwa anaongoza maandamano Chokwe apewe tikiti?
Ndio na yeye nataka kusema hivi kwamba labda alishindwa nguvu yeye na Kingi. Ama kulikuwa na mkataba kati yao. So stories ziliongelewa nyingi sana. Ambapo nilisikia baadaye kama ni kweli si kweli siwezi kusema kama ni kweli ama ni uongo.
Kudhibitisha, lakini ulisikia nini?
Nilisikia kwamba kwa sababu Aisha Jumwa ma MCA wake wote katika Malindi constituency wamepita. Haiwezekani kwamba wote wataingia na wao. Alafu sasa ikawa kuna bargaining kwamba kule Kachachao ndo anatakana kuwa na Kingi. Na huku Aisha Jumwa anamtaka Mbeyu kumrithi katika kiti chake cha women rep. Sasa Kingi akamwambia haiwezekani kwamba wewe uwe na ma MCA wako wote watano, si sawa. Kwa hivyo kama unataka Mbeyu awe women rep, then kitu cha kufanya ni nini? Lazima you have to forfeit, you have to sacrifice one. Yule wa kusacrifice one ni nani? Ni Chokwe, Malindi Town Ward. Hiyo ndio story ilikuja kuisikia baadaye, lakini kuthibitisha siwezi. Kwa hivyo ikaonekana kwamba Mimi niwe sacrificed ili Mbeyu sasa aingie, kwa sababu Mbeyu ni chaguo la nani?
La gavana.
La Aisha Jumwa.
La Aisha Jumwa.
Yeah. Otherwise kama angebaki na Chokwe, then Kachachawa angekuwa ndio women rep.
angekuwa ni women rep. Sasa naelewa. Kama kweli ground ilikuwa imekubali ni Chokwe, ulienda independence?
Sasa hapo ndio kizungumkuti. Mimi nilifungiwa kila mahali. Mimi nilienda hapo kumuona mpaka marehemu. Anaitwa nani yule alikuwa ni wa IT manager IEBC? Yule marehemu anaitwa nani?
Anaitwa Wafula Chebukati, chairman.
Msando.
Msando, Chris Msando.
I went to 21st floor Anniversary Towers Nairobi. Na nikamuomba na akanifungulia hiyo kitu, akaona pale akasema, "Aya, si tumesumbuliwa sana bwana. Sana sana sana. Kumbe ni huyu jamaa." Nikamwambia Town Ward, akasema akaona pale David Kadenge. Mimi wakati huo nimefight nipate tikiti yangu. Sikuwa ati na fight niende independent. Ningekuwa nishaenda independent kitambo. Lakini wakati mwisho kabisa nikasema I don't have to. Kama waliamua wanipokonye tikiti, wache kae. Sina haja ya kwenda independent, uongozi na wananchi.
Kwa sababu wananchi walikuwa wamekupigia kura kwa nomination ukapita, sio?
Yes.
Hawa wananchi si wangekupitisha tena kama independent?
Ndio nimekwambia mimi mwenyewe binafsi niliamua sitaingia independent.
Uliamua.
Yes. Na nikaamua tu wache ibaki hivyo hivyo, madam hao wameona kwamba wanicheze kinyume na vile wananchi wanataka. By the way, kulikuwa na shida sana Town Ward. Sana sana sana. Na hata kama ningekuja na independent ningetoboa. Ningekalia kiti, lakini mimi nikasema mahali imefika, mimi mwenyewe pia ni mwanadamu. Why should I risk myself? Kwa sababu mambo mengi yalikuwa yanasemwa. Even myself kukaa Nairobi muda wote kwa sababu nilikuwa na save maisha yangu. Mengi yalikuwa yanaongelewa, huyu jamaa akija hapa tunamalizana naye. Sasa ya nini? Na hii ni siasa.
Inamaanisha hata maisha yako yalikuwa hatarini.
Yes, maisha yangu wakati ule yalikuwa hatarini. Kwa sababu watu walikuwa wananitafuta. Unaona?
Baada ya hapo ukaamua sasa uende mashambani ujitulize kidogo, urefresh.
Ndio.
Jared Chokwe sasa ndio huyu hapa.
Ndio. Mimi hapa.
Amerudi sasa, yuko kwenye hiki kipindi cha Dadisi na Mdarisi. Jared Chokwe, unaweza sema kwamba uko debeni mwaka 2027 kuirudisha kiti chako?
Mimi panapo uzima na uhai, Mungu akituajalia, nitakuwa debeni mwaka 2027 kuhakikisha kwamba nimetetea kiti cha MCA Malindi Town Ward. Kwa hivyo nakuhakikishia panapo uzima na uhai, Mola akituajalia, nitakuwa debeni. Ndio.
Aisha Jumwa ni miongoni mwa wale wanaotaka ugavana.
Ndio.
Na ni miongoni mwa wale watu ambao walikuosha in quotes. Bado umebeba yale machungu na unasema ifikapo 2027 huyu mimi naye tutaonana, nitamobilize watu wote anaenda.
Mimi ni Mkristo na nataka kuambia hivi, niliposhuka kutoka Nairobi kabla ule uchaguzi, nafikiri niliweka mkutano wa hadhara mbele ya vyombo vya habari na nikasema mimi waliofanya hivi nimewasamehe. Nimewasamehe. Hiyo ndio jambo nilitamka mbele ya vyombo vya habari.
Umewasamehe. Na mpaka leo mnaongea na mama Aisha Jumwa baada ya hicho kitendo?
Maisha tukipata kipindi watu tunaongea.
Kupigiana simu?
Simu ndio zangu hajawahi kunishikia, lakini tukionana kwa hafla tunasalimiana. Basi hivyo tu, lakini sina chuki na yeye.
Kingi?
Kingi huyo ndio ambaye hata hashiki simu zangu na wala hata sijawahi kumuona.
Toka mufanye uchaguzi wa 2013.
Yule bwana mimi namuona kwenye TV peke yake. Lakini kumuona in person hivi sijawahi. Because hata kampeni zao wakati ule mimi sikuwa natafuta kitu, so ningeenda kufanya nini? Lakini mimi wacha nikwambie, mimi nina moyo tofauti sana na watu wananielewa kwa sababu nimeishi na watu katika eneo ile la Malindi Town Ward.
Na hususan Kisumu Ndogo nimekaa pale right now over 40 years. Tokea ni msitu ile. Ile Kisumu Ndogo ni msitu.
Umeketi pale.
That was 1975. Nikiwa mtoto mdogo sana. Mimi moyo wangu ni wa kusamehe na hawa niliwasamehe. Ni vile kwamba wao hawajataka kufanya kazi na mimi.
Gavana wa sasa Gideon Maitha Mung'aro labda amekutafuta, Chokwe bwana, we ulikuwa mwanzilishi, hebu njoo.
Gavana huwa tukionana tunaongea. Na nishawahi kuongea naye pia kwa simu. Japo mimi hata nikipiga simu kama wengine, si mimi peke yangu. Simu hazishikwi. Lakini kwangu mimi sijamuona ubaya yule gavana Mung'aro. Sijaona ubaya kabisa kwamba amenifanyia mimi. Kwanza tunaongea sana, hata tuna mradi wa maendeleo. Kununua shamba ya Kisumu Ndogo. So,
Ambao mnashirikiana na gavana.
ambaye tunashirikiana. Ikiwa kamati pale ya Kisumu Ndogo na yeye gavana. Hata pamoja na mbunge pia tunashirikiana.
Kwa hivyo Amina Laura Mnyazi mko naye katika uhusiano mwema?
Sina ubaya naye. Tukiona tunaongea. Na tunaongea maendeleo mostly. Si mambo binafsi, tunaongea maendeleo mostly. Kuhusiana na watu wa Town Ward.
Na labda kuna kiongozi ambaye amekuita, ambaye ni gavana labda mbunge, kwambia Chokwe sasa nataka tutembee katika njia moja mwaka 2027.
Mpaka sasa sijaitwa na mtu yoyote. Ni mimi mwenyewe tu sasa nimeanza tu mitikasi yangu. Naingia ground. Nazungumza na watu kwamba niko na nia na azma, panapo majaliwa nisimame mwaka 2027. Waniunge mkono. Hilo ndilo ambalo nalifanya kufikia sasa. Lakini hakuja kuja mtu yoyote kuniambia kwamba Chokwe nataka kutembea na wewe. Bado. No.
Kwa hivyo Chokwe ni yule yule Chokwe wa mwaka 2017. Chokwe ni yule yule, ama kuna kitu kipya sasa umejifundisha? Huu muda wote umekaa nje, ni kitu kipi kipya umejifundisha ambacho unaporudi sasa katika hii kiti mwaka 2027 ukipata, ni kitu gani umejifundisha ambacho sasa unakuja nacho kipya?
Kusema kweli okay, hakuna kipya, japo ni kile nilichokuwa nacho ambacho mpaka sasa hakijatekelezwa. Kwa hivyo si kipya upande wangu. Lakini labda kwa wapiga kura kinaweza kuwa kipya. Mimi nimekuwa na sera ambazo mpaka sasa hivi sijaona kama zimetekelezwa na mtu yoyote katika aliyeingia baada ya mimi na huyu aliyopo. So zile sera bado ndio nitakuja nazo. Na niweze tena bado vile vile kuelezea wananchi. Maana walizipenda wakati ule. Ni kwamba katika kutekeleza kawa muda hakuna. Kwa hivyo sasa nikirudi nitawaambia masuala hivi sasa tuna changamoto za mambo ya basari. Tutafanya bidii tuwe na mfuko wetu. Na hilo ni jambo ambalo nilikuwa nimewazungumzia na wakalipenda. Vipi litafanyika wanajua wao, sitaliongea hapa. Pili, kuna masuala ya ajira. Kuna kazi nyingi ambazo tunaweza kubuni ndani ya Town Ward na watu wakawa wanaweza kuweka mkate juu ya meza jioni. Hayo niliyaongea wakati ule, lakini sikupata nafasi ya kuweza kuyatekeleza. Kwa hivyo litaonekana labda ni geni kwa mtu anayelisikia sasa, lakini kwangu si geni. Kwa hivyo nitakachokifanya kigeni ni kwamba ni kuambia watu tumepoteza miaka 10. Maendeleo yaliyopo ni yale yale ambayo Chokwe alikuwa ameanzisha, na yale ya kuendeleza hayakuonekana. Kwa sababu nakumbuka hata ile dispensary ya Kauyeni mimi ndio nilianzisha. Ni kwamba watu wafanye nini? Wakumbatie kiongozi, wasikae mbali na kiongozi. Vile kiongozi anavyojitahidi kwamba kuwaleta watu pamoja. Sababu mnapokuwa pamoja ndio mnaweza mkafanya kitu kikubwa. Ndio ukasikia kuna msemo unasema ukitaka kwenda mbio nenda peke yako, ukitaka kwenda mbali nenda na wenzako. Sasa mimi nitawaleta watu wa Town Ward pamoja niwaambie, hebu nataka sasa mpanguse nini macho ili muone mbali. Kuna hili na hili na hili. Hili linaweza kutusaidia.
Kwa sababu shilingi yangu na shilingi yako, mtoto yule anakwenda shule.
Kweli.
Mtoto yule anakwenda university. Mtoto yule anakwenda katika vocational training. Lakini kama shilingi yako peke yako haiwezekani. So tunashirikiana tutengeze mfuko wetu. Kwa kwamba wakati county inaleta basari yake, sisi tayari tuko na pesa yetu. So ile ni ya kuongezea.
Shukran. Mwisho tukimalizia, mheshimiwa, kuna swali hapa ambalo tetesi zimekuwa sana kwamba enzi za uongozi wako, Chokwe alikuwa ni kiongozi mzuri, lakini maafisa ambao alikuwa amewaweka ofisini walikuwa ni watu ambao mienendo yao haikuwa sawa. Hili lilikuwa ni kweli ama ni watu wanaonea tu wale wafanyikazi wako ambao walikuwa ofisini, sana sana upande wa ugavi wa basari?
Wa basari. Alisema lipo. Kama alipo.
Laja. Na labda kesi hizi zilikuwahi kufikia?
Kesi zilikuwa. Mimi nilitatua baadhi ya hizo kesi. Na mimi pia nao wafanyikazi wa ofisi nilikaa chini pamoja na wazee, nakumbuka karibu wazee kama 20. Nilikuwa hapa maonyo. Na iliachika kidogo, lakini ikawa inafanyika chini ya maji. So haikufanyika katika uso wangu au katika macho yangu. Lakini ilifanyika chini ya maji. Lakini kitu kilikuwa kipo. Siwezi kuthibitisha kwa sababu hakukuwa na hata mmoja aliyekuja kwangu akasema kwamba mimi Chokwe nimefanyiwa 1 2 3. Wengi walikuwa wanakuja kwangu ni wale ambao mimi nimekosa basari, naomba ni. Na mimi nilikuwa nikiwa slotting katika that list na wanapata. Labda waliogopa kuniambia, sijui kwa nini. Lakini ni kweli haya yalisemwa. Na hata saa hii, hata nafikiri 22 nilipokuwa ninafanya siasa yangu liliangaziwa sana hilo jambo.
Liliangaziwa.
Na hata hivi watu wanaliangazia. Wakati ule niliwaomba msamaha, na sasa pia wakiliangazia pia nawaomba msamaha vile vile. Nawaambia ni kweli hayo yalifanyika. Lakini huwa mwanadamu kuna kipindi cha kurekebisha. Na mimi mkinipa nafasi sasa nirudi katika kile kiti, mtaona tofauti kubwa sana. Kwa sababu nitawasikiliza na nitaweka pia jopo la kuhakikisha kwamba linaangalia wafanyikazi. Ili kwamba kwa kuna tetesi kama hizo, tunachukua hatua ya mapema zaidi. Ili kwamba kusiwe na mambo kama hayo tena, kwa sababu kufanya kosa si kosa, kurudia.
lakini kurudia
Sasa Chokwe akirudia hili, sasa mtajua huyu basi, huyu hafai.
ndo kosa. Huyu bwana Mataza amesema kwamba Wagiriama lazima waje waungane pamoja. Manake ni kama na Mijikenda, ni kama sijui ni ukabila manina, lakini anasema Mijikenda sasa waje pamoja, wasimamishe mtu mmoja townward, kiti sasa kitolewe kwa Wabara.
Mijikenda.
Kama kiongozi, msemo kama huo unaona ni mzuri kweli kama mmoja wapo wa Mijikenda?
Mimi nataka kusema hivi, hii ni demokrasia. Sifungie mtu. Hata tukisimama wengi. Sifungie mtu. Anayetaka kusimama iwe ni Mijikenda hata kama ni 10. Wacha wasimame. Lakini kitu ambacho nataka kushauri ni hichi. Ni hawa ambao wanasema wanasimama wengi, waitane. Kando huko wazungumze. Waseme jamani, mimi naona hapa tukienda hivi haitakuwa sawa. Tubadilishe. Lakini usifungie mtu haki yake ya kidemokrasia kusimama kuomba ama kutaka kiti cha kisiasa. Kwa hivyo anachosema yeye ni mkweli, lakini pia pale mahali pa kusema kwamba watu wasiruhusiwe, hapo mimi nakataa. Lakini ni watu wakae chini waongee.
Shukrani.
Sababu ukiwa utasema kwamba upande huu sisi tunalemewa na hamjakaa mkaongea, na pili huja kuwa wewe wa kwanza kusema mimi sitaki, sitasimama, nampisha fulani, then bado hujakuwa sahihi.
Ni wewe azma yako urudishe chini kwanza.
Anza na wewe kwanza, alafu ndio uipeleke kwa wengine.
Shukran sana Mheshimiwa Jared Chokwe, kamera yako ni hiyo.
Naam.
Nadhani producer wangu anakumulika vizuri sana.
Nataka uongee kwa sekunde 30, zungumza na watu wa Malindi Town Ward, wafuasi wako, wananchi wa Kilifi County. Una ujumbe gani kwao?
Asante. Kile ambacho ningependa kuwaambia wakaaji wangu wa Town Ward kwamba nashukuru kwa sababu tumedumisha amani katika huu muda wote. Na hivi sasa tunapokwenda katika kipindi cha siasa, ningependa kusema kwamba pia tuendelee kudumisha amani. Na ningeomba wale wafuasi wangu na wengi wengine ambao pia wana mahaba na uongozi wa Chokwe mwaka 2013-17 tushikane, ili kwamba tutakapokuwa tumekalia kile kiti, yale maendeleo ambayo yalikwama tuyakwamue na tuweze kusonga mbele. Maana ndio mengi yanayosemwa. Na katika Kilifi County kwa jumla, ningependa kusema kwamba naomba kwamba wakazi wa Kilifi, chagueni viongozi ambao watawafanyia kazi. Msichukue mtu kwa sababu amewapatia shilingi 200 ama 300. Hiyo ndio inafanya tunakosa viongozi wazuri na wanakaa nyumbani. Na ndio wao ambao tunakaa kwenye pia mabaraza tunashauriana, lakini hawapo tena katika mamlaka kwa sababu hawana uwezo. Kwa hivyo tuchague viongozi ambao ni wazuri. Tusiangalie pesa sana. Tukiangalia pesa, viongozi wengi wazuri hatutawakosa. Hilo ndio ombi langu, na tufanye kampeni ama tufanye siasa ya amani. Na mwaka 2027 watakaokuwa wamepata, tafadhali tumikieni wananchi, kwa sababu gatuzi lilikuja ili wananchi waweze kufaidi mashinani. Tuache kujifanyia mambo yetu, masuala ya kwamba tuishi maisha ya anasa na mambo mengi kama yale. La, wacha tuenue wananchi wetu kwa sababu wako chini sana. Watoto wanataka kwenda shule, vijana wetu wanahitaji ajira na mambo mengi ya maendeleo tunayohitaji. Kwa hivyo naomba tuwafanyie kazi wananchi. Asanteni.
Shukran. Kwa niaba ya producer wangu ambaye ni Zainab Zahor, alisema atasimama 2032.
Mimi namkaribisha, uwanja huru, uwanja uko wazi.
Zainab anaingia rasmi kwa siasa. So kwa niaba ya producer wangu Zainab Zahor, mheshimiwa mtarajiwa, nakushukuru sana. Kwa niaba ya mgeni wangu ambaye ni Mheshimiwa Jared Chokwe Barnes.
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 Yeah.
Nakushukuru sana. Kwa niaba ya wewe msikilizaji na mtazamaji wa Mdarisi Mdadisi, tukutane tena next week panapo majaliwa. Mungu akulinde na tulinde sote hadi wakati mwingine. Like, subscribe and share video yetu.
Mdadisi na Mdarisi.